Don't call me your husband. I'm no longer your husband. I'm no longer your husband. 100,000 yangu mimi nilikuajiri, na wewe ulikuwa bibi yangu, unanichungia biashara, ulinipea mandate na ukaniambia huyu ndiye atakuwa responsible. Kumbe ulikuwa mnataka kukulana.
How am I going to survive with your child? What do you want me to do?
Mimi pesa yangu ina police ndio next. Eh?
I'm sorry. Please forgive me.
Yani unajifanya saint kwa nyumba yangu, kumbe you are the
Forgive. Pole. I'm sorry. Faint your heart and forgive me, please.
Mimi bro.
I'm sorry.
Mambo vipi? Kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's chilly and hot at the same time from this part of Africa. And if you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. And I really want to take this opportunity to thank each and every individual who has been tuning in, who has been part of the support, and who has been joining each and every video whenever we post. We cannot let you down. Be sure hapa kupumzika ni mbinguni, and I'm quite blessed to have these faces, one of which is a common face, and it's not the first time you're interacting with him. And I said I want to look for him, and if I had the Niger guy, the better. And there we have Jose as well, mwenye after bidii sana, we were supposed to be having this conversation probably some days ago, but because of some inconveniences and some inconsistencies, we were forced to have it today. As we are speaking, this is another day. We are still waiting for Madam. Yesterday she did not make it, so we could not have this conversation today. She has been telling us she's on her way, and these are normal things that we sometimes go through. I am not her. I cannot talk on her behalf, but I believe, and God willing, if she comes, she'll be responsible for her own actions as we could and as we saw. Sitaongea mengi sana. I want to start with the gentleman. First of all, thank you very much kwa kuweza kukuja. And like I maintained, nimewaita hapa, we have a peaceful talk as men. This is a conversation of men before the woman comes. And this is a face, you know. This is a face, you know, as well. Sijawaita vita, tumekuja tu kuongea.
Yeah.
Yote yashafanyika, tunasema pole, but ni muhimu sana hata kabla ya pole tujue ukweli.
Yeah. Yeah.
Naamini at the end of the day you are the biggest victim. Umepoteza pesa, pia umesikia hadithi zingine za mama kuhusu mama, and I'm very sure they are not pleasing to you or pleasant in any manner.
Yeah. Yeah, sure.
But before hata tufike, kuna vitu I ask every man. I believe there's somewhere you fetched your woman or where you met.
Yeah.
And I believe you've had your fair share of happy moments, tough moments, good moments.
Yeah.
For anyone or for any layman ama mtu kama mimi mwenye sielewi, how has your journey been up to where we are today?
Thank you very much for allowing me talk and share my story parts. And I'm called Richard, one Richard. And this day, I came, I met my woman, the woman that I loved. I met her in a, we met in a certain wedding. We were in a wedding, me and my, we were in a wedding that I got welcomed by a fellow friend of mine who was a bridegroom, at that time. So I came there, and then I met this lady, the one whom you met me with. Then we talked while we were at the wedding. We talked with her, tukashare maneno mawili matatu. We enjoyed the wedding. And then we exchanged numbers. Afterwards, vile unajua wanaume lazima tu push push tukitafuta ni aje, ukiona kitu imekufurahisha lazima ufuate. Nika Jaribu wacha ni make 1, 2, 3 steps for me to approach and win her heart. So as time goes by, we used to meet at the coffee shop, tunakunywa kahawa, tunaongea 1, 2, 3. Once in a while she could come to my place, ananipikia. So nikaona, ah, huyu ni kasichana kazuri, wacha niseme. Hiyo time alikuwa kasichana, kasema ni kasichana kazuri. So at that point nikaona, ah, I've been staying alone and I thought wacha nijaribu kumpersuade so that I do what I get to win her heart. So job pia nikapata job place ingine, nikaona wacha nifanye nini, nimuite tuishi na yeye. Penye alikuwa anafanya alikuwa, it was like an internship, but it was a paid internship. So she told me that she used to stay alone at a place, and we sought to agree to us staying together. So hapo ndio nikajua Jane na nikamwambia tukuje na yeye tuishi pamoja. So there we were staying as boyfriend and girlfriend. Bado sikuwa nimepeleka mahali. So after like 2 years of us staying together, I thought wacha nifanye nini, nipeleke kakitu tu, wazazi wasione ati niko rude ama kitu kama hiyo. So nikasema wacha tutembelee wazazi kidogo, at least ni nitoe as a token as appreciation to the family. Then later on is when we had our firstborn son. We stayed together until we thought sasa she used to stay at home with my son, and then I go for work. So later on ndio nikaona as our son started becoming like growing, I sought to make her more comfortable because she wanted a business of her own. She wanted to make her own money. So I did sort to open up a business. We planned with her to open up a business. So nikamuuliza tu, kuna siku tumekaa tu chini nikamuuliza, "Mama, unataka biashara aina gani? Na ulikuwa unataka uwekewe biashara wapi?" Ndio at least yeye apate pia pesa yake afurahie. So as time goes by nikamwambia, akaniambia tulishafungua biashara like after 6 months. Nikajipanga tukafungua biashara mimi na yeye. Hapo ndio sasa akaniambia biashara ikaanza kunawiri, kuendelea, ikakuwa kubwa. Akaniambia hapo biashara inaanza kumlemea akiwa peke yake, nimtafutie mtu wa kumsaidia kufanya biashara. So nikamuuliza, wewe unataka mtu wa kufanya nini biashara na saa hii bado biashara haijashika vizuri? Akaniambia saa hii at least ameshasoma trajectory ya biashara, atafanya nini? Ata make sure ako na pesa ya kutosha na anajua vile ita run. Nikasema sawa. So there was this guy mwenye alikuwa anakuja aki persuade this one man. He used to come at the shop while we were together, alikuwa anauliza kazi. So my wife thought, akasema, ah, kama huyu kijana ni kijana mzuri, ameona ni kijana mzuri, wacha tumpe kazi, ajaribu kazi. Na mimi nikasema kama ameona kijana ako sawa na anaweza fanya kazi, nikasema, ah, why not employ the guy? Tukampea huyu kijana kazi, Jose, tukampea kazi.
So later on Jose alikuwa anatufanyia kazi. Alikuwa kijana sawa, anatufanyia kazi, pesa inaingia on time. Nikikuja kwa duka tunaongea na yeye, namuuliza kazi inaendelea aje, ananielezea kazi inaendelea vizuri. So kwa hii harakati ya hizi vitu zote nikajua huyu kijana ni kijana mwenye ako sawa. So sikuwahi jua, baadaye baadaye ndio nashangaa huyu kijana alienda wapi? Ha? Nashangaa huyu kijana alienda wapi? Juzi nikiuliza mama kuhusu hiyo maneno, unless sasa Jose atuelezee.
Okay, thank you. Mr. Richard, my boss. Tumekuwa na wewe for the last 2 years ukifanya kwa shop yako. Sasa kenye kilifanya mimi nitoke kwa duka yako ni story mrefu kidogo, sijui nianzie.
Tuko na time, sema tu.
Tulianza kukuwa na relationship kidogo na mama. Story ya pesa sikuwa nimesikia. By the way. Mama akaniambia kuna message umepata kwa WhatsApp yake na unakuja kutoka kazi, umesema utaniweka ndani. Sasa mimi ilibidi kwanza nipotee kidogo hadi nikazima simu. That's why nilikuwa mteja the whole hiyo time yote, hadi juzi wakati umenipigia nikashika simu ukaniambia story ya do, ndio nikaamua sasa nijilete tuongee. Tukaanza kukuwa na relationship kidogo kidogo na yeye. Story ya do sijui kabisa.
Relationship ilifika aje mkaanza relationship gani, ya kazi, ya kimapenzi?
Ah, sorry my boss, ilikuwa ni ya kimapenzi kidogo.
Ilifikaje?
Fika aje to that point yenye mnaanza kukuwa na relationship na mke wangu? Mulianza aje? Ni nini alikuwa anataka kwako? Alianza aje? Bibi yangu alianza aje kukuapproach?
Okay. Alisema umekuwa busy sana kwa kazi, hauingiangi kwa kazi kwa nyumba sana, unakanga maybe 3 months to 4 months before ukuje kwa nyumba. Kaanza kuniseduce hivi kidogo kidogo, mi nikajipata nimeingia kwa box yake. Sikuwa nataka kabisa, nilijaribu kumzuia, lakini kama mwanaume pia wewe unaelewa, hata kama ni wewe story kama hiyo ingekupata pia wewe kujitoa kwa huyo mtego kama mwanaume inakuanga ngumu. Na sasa juu yeye alikuwa na tupesa kidogo, tuko twenda swimming pool sometimes, ananipeleka kwa kahawa, lunch, mambo kama hiyo.
Na wewe ulimwamini akisema 3 months, 4 months, ulimwamini? Because kuna kuambiwa na kuamini. 3 months, 4 months, mtu anaweza kaa.
Niliamini kwa sababu my boss before hata nitumie do alikuwa ananipigia na niulize venye kazi inaendelea, na yeye kwenye yako anajua kwa busy side za Mombasa. So
We kama mwanaume, kitu kama hiyo ukisikia unaingia unachukua bibi ya mtu.
ni shetani, wacha niseme ni shetani, lakini sikuwa nataka kuchukua bibi yake. Ni ile tu alinitwist kidogo, nikajipata kwa temptation, nikajipata niko ndani ya mapenzi na yeye.
Sasa Jose, nataka kukuuliza swali moja. Kuna wakati umeniambia issue mlikuwa nayo, issue, kama kuna vile alikuwa anajaribu kukuelezea ama kuna wakati kumekuwa na issue ya kuna kitu unahitaji na nikakosa kukusaidia.
Hapana, ulikuwa well up, ulikuwa unisaidia vizuri, lakini hiyo story singeweza kukuambia.
Kuna wakati umeniambia uko na shida fulani nyumbani, mimi si huwa nakusaidia.
Umenisaidia sana kwa sababu hata nikikuja kutafuta kazi kwako ulinikubali hata kama sikuwa na ID, ukanikubalisha kwanza nifanye fanye kazi before nichukue ID nyumbani.
Ilifika aje to the point wewe na bibi yangu mnanikosea heshima kwa biashara ambayo mimi naweka?
Ni mtego tu ya shetani, ni venye tu aliniseduce mimi nikaingia box yake kimakosa na ika happen.
Uko sure tukiitana saa hii tuulize bibi,
Mimi niko sure
utaelezea the same same thing?
nitaelezea the same same thing na hata niongeza mambo mingi. Kuna mambo mingi yenye sijaongea.
Ilifika aje to that point yenye mnanikosea heshima? Ulinikosea heshima sana Jose, ulinikosea heshima na hata singetaka kusikia kitu yoyote kuhusiana na mambo yenu.
Najua nilikosea heshima lakini
Mambo yenu, mambo yenu. The moment juzi nilirealize wewe ulikuwa nashangaa, wewe ulikuwa unanichezea mimi na bibi yangu 100,000, 100,000 ya biashara yangu.
Mambo ya pesa sijui kabisa, my boss.
Eh?
Mimi nikitoka huku niliambiwa ni message umepata za WhatsApp, sijajua mambo ya pesa kabisa.
100,000 ya biashara yangu. Eh? Ya biashara yangu.
Mambo ya pesa ni wewe umenipigia simu ukaniambia, sasa ndio nikaamua nikuje juu mimi sikuenda juu ya mambo ya do.
Wewe Jose, umewahi poteza pesa?
Sijawahi poteza pesa.
Umewahi poteza pesa? Unajua uchungu wa mwanaume kupoteza pesa 100,000?
Ni uchungu, sikatai.
Eh? Unajua ni hiyo pesa nilipata vipi?
Ni uchungu kabisa.
Eh? Bro, nakuuliza sahii mtu akwambie umpee 100,000 sahii. Eh? Ya kwanza biashara, ni watu wangapi watakusaidia?
My boss, sijachukua pesa yako mimi.
Ni watu wangapi?
Labda hata hakuna, si rahisi.
Eh? Si rahisi. It's not easy.
Lakini mimi sija interfere na pesa yako na sijaguza pesa yako.
Eh.
Mimi hata ndio nitoke huku kwa kazi niende nijifiche.
Eh.
Niliambiwa unanitafuta na DCI na askari juu ya story ya mapenzi. Story ya pesa sikujua.
And why didn't you reach out to me? Na Jose uko na namba yangu. Kwa nini huku reach out kwangu?
Juu already nilikuwa nishakosea, nilikuwa najua nimekukosea kulala na bibi yako. Hata kuna siku kadhaa nimelala kwa nyumba yako ukiwa kazi, nikaambiwa uko nje, also siku feel poa, lakini I'm sorry for that, lakini hiyo ndio ilifanya nisikupigie juu nilijua niko na makosa.
Jose, umewahi finywa mahali? Jose, umewahi finywa mahali?
Sorry, sina makosa.
Umewahi finywa mahali?
Usinifinye.
Wacha hasira yangu isinifikie hapo. Hasira yangu isinifikie hapo Jose. Isinifikie hapo.
Mi nitangoja tu.
Eh?
If in case madam anakam ni sawa, asipokuja mi sina, nitakuacha tu kwa mkono ya your former boss, yeye ndiye amue.
Eh.
The rest hakuna kitu naweza fanya because I believe saa hizi ni saa ngapi madam angekuwa shafika. Saa ni saa 3 baada hatumuoni.
Mimi hata mimi hata kukula inakuwa shida nikiimagine. Nimetumia pesa, wewe mnaenjoy.
Sijaguza pesa yako boss. Hata sijui stori za pesa.
Mimi natafuta pesa.
Sijui stori za pesa kabisa.
Tumwache tu, tumwachie tu time. Akikuja saa, asipokuja tutaamua what to do. Guys, tumpatie one hour or 2 hours two on the list.
Me, I'm saying my time is going.
If she will come sawa, if she doesn't, well and good.
Me, I'm saying my time is going. These people are just wasting my time.
Meanwhile, stand by to stand by, stand. Sure. Welcome back. It's exactly at 11:42 a.m. Tumengoja madam, tumemngoja. Remember hata we ended our previous video at 9 or around 8 something or 9 something na saizi ni 11. Sijui kwa nini umetuweka mami, na vile tumekuheshimu, tumekugoja jana ukatupeleka hivi, leo pia hivi, shida iko wapi?
Okay, nakaa kwa my best friend na sikuwa na place ya kuacha mtoi. That's why nimechelewa nikitafuta place ya kuacha mtoi.
Anyway, mi sitaongea mingi mkubwa. I think I've done my due part. I think you can do the questioning vizuri more than I do. Mi nimesikia my part of the story but you know more than I do know. And you have the two hapa.
Mimi nilikuwa nataka kwanza get clarity of what transpired and how I get my money. First of all, ulikuwa umenidanganya. Ulikuwa umenidanganya. Ndio huyu Jose hapa. Ulikuwa umenidanganya. Jose ndiye amechukua pesa. Jose ndio huyu amenielezea kitu ilikuwa imetokea. Mimi nataka unielezee mbele ya Jose hapa ni nini ilikuwa imetendeka.
Mimi sitaki uongo.
Pesa iko wapi in short?
Pesa iko wapi?
Ilienda wapi? Two pesa, you are part of the story. Bila uongo, bila dosari. Because everyone is here, kila mtu ako na mdomo.
Jose, ni uongo gani umedanganyana?
Mimi sijadanganyana.
Hajasema kitu, wewe sema yako.
Mimi
Atulia tu. Hatu usiseme. Wewe sema yako yenye unaona ni ukweli. Because wewe ndio tunakungoja tusikie you are part of the story. Si lazima usikie ya Jose ndio tuambie ukweli yako.
Okay, pesa ilipotea. Nikasema Jose ndiye alienda nayo. Another guy alienda nayo.
What are all these guys? Mara another guy, mara Jose. Mara. You keep on just bringing new, new characters kwa hii pesa ya mtu.
Mara Mnigeria, mara Jose. Nataka useme ukweli. Nataka useme ukweli.
Na alienda nao ukifanya nini?
I haven't come here to waste time.
Mkifanya nini?
Nilikuwa naye kwa shop, alikam kuvisit, so sikujua atani drug na akabeba all the money. So the option ingekuwa nayo ni kuwekelea Jose ndiye alichukua pesa, ndo bwanangu asifuatilie.
Alikuja kuvisit kama nani? Because I believe hakuwa customer
Alikuwa customer, alikuwa anachukua goods kwa shop yangu. So with time akani promise a lot of money, nika give up, yani nikaona is a good offer, nikakubali. So sikujua kuna intention zingine.
kubwa. Relationship yako kwanza na Jose ilikuwa gani? Wewe.
Alikuwa tu mfanyikazi,
Beyond hapo.
mfanyikazi peke yake.
Uliniambia nini ndio nipotee? Ndio nitoke kwa job niende.
Hakuna kitu nilikwambia. Nilikwambia nini?
Si uliniambia mzee ameona message za WhatsApp zenye tulichat na wewe.
Message gani?
Zenye tulikuwa tunachat na wewe
Na nani? Wapi? Saa ngapi? Sijaiongea naye WhatsApp bana.
Sijakuja hapa mniwestie time. Nataka mniambie ukweli. Nataka Jane, Jane, nataka uniambie ukweli.
Ukweli gani babe?
How often have you
Ukweli gani?
Jane, Jane, nataka uniambie
called Jose kwako kama huyu hayuko in short?
Sijai mpigia, sijai
ukweli.
Juu naona
mwambia kuje.
hajai kuja sleepover.
Hebu ngoja.
Hajawahi.
Mi hata niko na picha zenye tulipiga na yeye tukiwa kwake.
Picha gani? Picha gani? Can you stop lying? We ni kama zile drugs unatumia zinakufanya unachanganyikiwa bana.
Mimi situmiangi drug. Ushanibuyia drug.
Mara ngapi nimekukuta kwa duka hadi nakosa kuambia mzee.
Hata kama natumianga sio zako, ni zangu na mimi hujawahi nibuyia drug.
Ndajuaje unanibianga kwa duka unaenda kununua hizo vitu zako?
Mimi sijawahi kuibia kwa hao wazee unataka kwa duka.
Wazee wa gani?
Na wenye unga wanakupika hapo na magari kubwa kubwa.
Wa gani? Can you stop lying?
Hebu kidogo kidogo.
Stop lying.
Na unadanganya mimi nilichukua do.
Jose, Jose, hebu ngoja kidogo.
Wacha kudanganya.
Mimi, Rosi, mimi on my part, huyu mwanamke, kuna mwanamke anaitwa Sheila, rafiki yake. Huyu Sheila rafiki yake, nimeshinda nikimuona. Sheila ndio mmoja unampata ako na wanaume kadhaa, wanaume kadhaa, ndiye anakuja wanapatana na huyu da kidogo. Unamjua wewe Sheila?
Sheila namjua.
Unamjua Sheila?
Eh, ni rafiki yake.
Ni rafiki yake.
Pia huyu mletea wanaume hapo.
Alikuwa anakuja kwa eh?
Ukuja pia yeye na wanaume wanaingia kwa gari weekend, most
Wanaume wa gani?
Ilifika aje pesa
on weekend
Hakuna
yangu?
wanaenda naye na yeye.
wanaume, hakuna.
Ilifika aje pesa yangu?
Mi story ya pesa sikujua. Wewe ulinidanganya tumepatikana na message ya WhatsApp.
Ndio mimi nijue, ndio mimi nijue kwa conversation.
Ile siku nilikujanga nikalala kwako.
Acha kudanganya. Can you speak the truth? Ni kama before ufike hapo ulikuwa umeshaonja kitu bana.
Naongea ukweli.
Mbona unanidanganyilia?
Mimi niko sawa na sijaonja kitu, na kama nimeonja kitu haifai, haiwezi nifanya niongee uongo.
Uko sawa wapi? Unaweza angalia venye macho zinakaa. Umeshatumia ndio ukuja sasa kudanganya my husband. Na try kusolve my issue with my husband.
Me, I'm not your husband, Jane. I'm not your husband. Jane, I'm not your husband, Jane.
Why you are? Tumetoka mbali babe.
Uliniambia stori za pesa.
Nimekasirika sana.
Uliniambia stori za pesa.
Tumetoka mbali.
I'm not your husband, Jane.
Please forgive me.
Na usinitaje.
Kama
Nipe another chance. Kurudia kosa ndio kosa.
anadanganya, mbona ulishtuka ukimwona hapo?
Sijashtuka, nilikuwa naenda washroom.
A washroom umetoka pale, kuna washroom ukakuja hivi ukashtuka kumwona.
Nilikuwa naenda washroom.
Mimi usijaribu kunidanganya Jane. Ndio huyu mwenye mlikuwa mnakulana na yeye Jose.
Nani
Nina mpaka nina watrust.
unakula na watu wangapi?
Nina kutrust. Mara Mnigeria, mara sijui hizi mata, hmm?
Jose amekwambia nini be? Amekwambia nini?
Na niletea matakataka
Amekwambia nini?
Mimi
kwa ndoa.
Anadanganya.
nimeongea ukweli na sio mimi peke yangu bosi.
Ukweli gani unasema? Ukweli gani?
Amekuwa akileta watu hapo. Hata kuna ule kijana wa hardware, ule wa opposite wa Baba Johnny.
Watu wa gani? Watu wa gani? Wapi? Mi sijaileta mtu.
Ulikuwa unakuja unamwacha hadi kwa counter, unaenda The whole day mi sijui hesabu amefanya aje, mi nafanya tu kazi yangu na namwacha hapo ndani.
Acha kudanganya, sijawahi ingiza mtu hapo ndani.
Kwa hiyo kazi humalizangi hata 3 hours, unakujanga tu asubuhi kidogo kidogo, unaenda sherehe zako.
Hakuna. Naenda kushughulikia mtoi. Siwezi enda sherehe zangu na najua niko na husband na niko na mtoi kwa home. Wacha kudanganya.
Hii ni aibu.
I've done nothing. Babe, forgive me.
Ni aibu.
Just forgive me.
Hii ni aibu. Sheila nilishakuona na yeye.
I know.
Sheila nilishakuona. Na nilikuwa nakuona. Kama si juzi bro, kupatana na wewe juzi, singejua hii maneno yote. Singejua hii maneno yote. Na pesa yangu, mimi sitaki maneno mingi. Pesa yangu utajua vile utanirudishia. Pesa yangu.
Sa baby ndarudishaje?
Pesa yangu utajua vile utanirudishia.
It's not my fault.
Mimi huyu nilimwajiri. Vile mulikulana, vile mulijuana na vile mulijuana mpaka mkafika mahali mnakulana, kunitoa mimi, mnanikosea heshima. Eh? Mnanikosea heshima mimi mwanaume, mimi na invest kwa mtoto, ni invest hadi nikuwekee biashara. Eh?
Najua nimekukosea.
Nikuwekee biashara.
Nisamehe.
Alafu unakuja unaniletea aibu.
Tumetoka mbali. Kumbuka tu kitu moja nishai kufanyia.
Unalala hadi na vijana wangu wa kazi.
Please. Ni forgive.
Eh?
Ni temptation tu.
Umenikosea heshima sana. Umenikosea heshima sana Jane.
Sijai kudisappoint tena. This is the first time.
Jane, umenikosea heshima.
Forgive me. Haitawahi happen tena. Turudishe tu boma. Mtoi anakumiss, pia mi nakumiss pia. I miss all the moments.
Lucy, kama si wewe, kama si wewe, singejua alikuwa analala na huyu jamaa huyu. Eh?
Sijai lala na yeye.
Sio mara moja,
Ndio huyu.
Sijawahi lala na wewe.
Ndio huyu Jose.
ni more than three times.
Can you stop lying? Stop lying.
Mi nimelala hadi kwako nyumba.
Mi naona hakuna haja ya tuargue.
Sijawahi.
Mkubwa.
Oh gosh.
I've done my part. Wanasema mwenye macho haambiwi tazama. You can do the rest. Mimi I'm done.
Mimi kesi yenyu siwachii hapa. Siwachii hapa. Na nakwambia Jane, don't call me your husband. I'm no longer your husband. I'm no longer your husband. 100,000 yangu mimi nilikuajiri. Na wewe ulikuwa bibi yangu, unanichungia biashara. Ulinipea mandate na ukaniambia huyu ndiye atakuwa responsible. Kumbe ulikuwa mnataka kukulana.
How am I going to survive with your child? What do you want me to do?
Mimi pesa yangu ina police ndio next.
What about the child?
Wewe DCI, tapatiana maneno yangu kwa DCI.
Please forgive me. Forgive me.
Na pesa yangu irudi. Mimi sitaki kujua mambo yako, sitaki, sitaki, sitaki.
Please, I beg you, forgive me, please. Babe, please.
Muende mkulane huko na Jose na hawa ma Nigeria, usinishike.
Kumbuka penye tumetoka. Kumbuka penye tumetoka, please.
Sawa?
I beg you.
Kae huko.
Forgive me. It's not my fault.
Na mimi hakuna vitu mimi naweza kukusaidia. I've tried my best. Nikatie tu hiyo kitu, sisemi maneno mimi.